Hawa watu wanaosema uchaguzi sijui sheria hautafanyika bila sijui kukubaliana nini na nini, najiuliza maswali. Mifumo hii hii tulionayo ilimweka Tundu Lissu miaka 10 bungeni. Ni mifumo hii tulionayo imemweka Freeman Mbowe tena akiwa mkuu wa kambi ya upinzani bungeni, imemfanya Lema kuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani. Sheria hizi ukishindwa tu ndo zinakuwa mbovu, yaani ukishindwa ndo sheria zinakuwa mbovu. Kwa hiyo Watanzania tuko hapa kuwaambia hatudanganyiki. 2025 Oktoba tutashiriki uchaguzi. Hii ndio kampeni ambayo tunailaunch leo. Hatudanganyiki, mwaka 2025 Oktoba tutashiriki uchaguzi, na usiposhiriki hiyo ni shauri yako, na watakaofanikiwa kushinda watakuongoza. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni mchakato wa katiba. Tumebakiza miezi michache kwenda kwenye uchaguzi. Na mtu anasema bila katiba mpya hamna uchaguzi. Huyu amerogwa. Uchaguzi sio matakwa ya kikundi cha watu wachache. Uchaguzi ni katiba mpya ni maamuzi ya wengi. Walio wengi wanasemaje? Hii katiba imeanza kuwa mbovu leo kwa sababu hauko bungeni. Hii katiba imeanza kuwa mbovu leo kwa sababu huna fedha za kuendesha uchaguzi. Kwa sababu hiki ndicho ambacho Chadema wanakikimbia. Tumeona wote wameanzisha kitu kinaitwa tone tone. Milioni 64 waliopata waliifanyia mpaka press kwa siku 7. Chama ambacho kina uwezo wa kukusanya milioni 64 kwa siku 7 kinataka kuongoza nchi. Milioni 64 haiwezi kuendesha uchaguzi. Na mimi nitawaambia kwa sababu mimi nimekuwa Chadema, hata kwenye vituo wanaposemaga tuliibiwa kura, sio kweli. Hatunaga hata hela za kulipa mawakala. Wewe wakala unamkopa, anakuhesabiaje kura? Kwa hiyo unapeleka mgombea, huna wakala, unataka kura zako. Kwa hiyo jambo la katiba kwa sasa nafikiri litasubiri mpaka uchaguzi utakapomalizika, kwa sababu hatuna muda, miezi ni michache, taifa linakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Sasa viongozi wetu wa dini, mtu aliyesema habari za kuleta uasi kwenye taifa, mnatokea mnasema aachiwe bila masharti. Niwaulize swali, ni Bwana amesema ama ni nyie? Kama ni nyie, ndio kwa sababu tuko hapa kuwajibu, kwa sababu jambo la Mungu huwezi kulijibu. Na utaona watu wanaotoa hizi kauli, ndio maana nimesema sio maaskofu na wachungaji wote, ni watu wale wale. Tujiulize maswali, tunazo magereza kwa sababu gani? Tubomoe magereza basi. Kwa nini mmoja aachiwe? Kwa nini leo viongozi wetu wasitoke na tamko wakasema wafungwa wote waachiwe? Wanasema mmoja. Mnaelewa maana ya uasi? Uasi ni uhaini. Maana yake unaweza kufanya chochote kwa hiyo serikali, unaweza, uko tayari kwa lolote. Ndio maana wakati mkubwa anasema tunaasi, yule mdogo wa Arusha anasema kitanuka. Kitanukaje? Ndugu zangu, kwa hiyo tuko hapa kuiambia jamii yetu iwapuuze hawa watu, iwapuuze hawa watu, na hawana nia njema na taifa hili. Lakini ukienda mbele kidogo, nitawakumbusha viongozi wangu wa dini, kwa sababu sisi tunawapenda, na bahati nzuri mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, ndio dini yangu. Ukiwa kiongozi wa imani, ambacho sisi tulitarajia kama Watanzania, tulitarajia viongozi wetu wataziita hizi pande mbili, yaani wataita upande wa serikali na hao wanaolalamika kwamba jamani, kuna nini hapa? Hiki ndicho viongozi wa dini walitakiwa kukifanya, kwa sababu kadhia hii inamuhusu IGP, kwa maana waliomkamata Tundu Lissu ni polisi, wako chini yake, lakini inamuhusu jaji mkuu, kwa maana anakopelekwa ndiye chief.
Lakini inamhusu rais wa nchi. Tuseme rais alikuwa mbali, viongozi wa dini ninyi wote mnakubali kwamba wanaweza wakamwomba appointment ya IGP kwamba kuna mambo hayako sawa tuzungumze, akakataa. Wana uwezo wakamuomba jaji mkuu tuzungumze, akakataa. Lini wamemuomba rais? Hivi hamuoni kwamba viongozi wetu wa dini, hata sisi waumini wenu, mnatuchanganya kwa sababu ni kama mmechagua upande? Nyinyi ni wa kila mtu. Ninawaomba viongozi wa dini, kabla ya kusema aachiwe, kemeeni anayoyafanya. Kama hamwezi kukemea anayoyafanya, uhalali wa ninyi kusema aachiwe haupo. Maana yake sasa tutaruhusu taifa letu viongozi wa dini wawe sasa wanabaka muhimili wa mahakama. Yaani haiwezekani. Kweli nyinyi ni watumishi wa Mungu na Roho wa Bwana amekaa ndani yenu, lakini mamlaka za kuiambia mahakama huyo mwacheni bila masharti hamna. Watu wa Mungu hamna. Mlichotakiwa ni kuleta utengamano wa kitaifa. Waiteni viongozi wa nchi, waiteni na hao wanaolalamika, mkae katikati, muwasikilize kwa pamoja.
Mambo yanaendelea nchini yanatufanya kama vijana tunajiuliza, au kama wananchi au kama Watanzania tunajiuliza, kesho ya nchi yetu ni ipi? Je, kuna watu wamesahau au wanajisahaulisha, au kuna makusudi zinazoendelea ndani ya nchi hii? Na pengine makusudi hizi zinalenga nini? Kesho ya Watanzania ni ipi? Tumekaa tunaanza kusikia maelekezo ambayo yanashangaza. Yanashangaza kwa sababu ni maelekezo yanayokiuka misingi ya kikatiba na kisheria, kwamba watu ambao wamekamatwa wakiwa red-handed wanatenda makosa makubwa ya kisheria, lakini ya kinchi, kuhamasisha uasi ndani ya nchi. Leo tunaambiwa waachiliwe tena pasiwe na sharti lolote. Tunajiuliza. Lakini hatari zaidi, kelele hizi zinatokea kwenye nyumba za kiimani.